فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ramadhani mbili ambazo hakuzifunga, lakini kuna Ramadhani ambayo ilifuata akaifunga.
Naam. Naam.
Nini hukumu yake mtu?
Tayib, alhukmu ala hasabi sababi adami qadaihi fi alwaqt au qadaihima fi alwaqt. Hukmu katika swala hilo inakuwa ni kwa mujibu wa ile sababu, zile sababu ambazo zimepelekea kuwa hakulipa zile somo zake.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa sababu yake ilikuwa ni maradhi, mfano kwamba alikuwa ni mgonjwa huyu hakuweza kupata nafuu yoyote katika muda wote huo ambao alikuwa hajafunga, yule ana udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mhm.
Lakini juu ya hayo ilikuwa ni lazima kwake kutekeleza au kutoa fidia
Mm. Mm. Ndio.
kabla ya kuingia Ramadhani nyingine, kwamba ile fidia inakuwa inasimama badala ya ile somo ambayo anadaiwa yule mtu.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anadaiwa somo akaona mpaka unaingia mwaka wa pili au unakaribia kuingia mwaka wa pili bado hajapata uwezo wala nguvu ya kufanya ibada ile ya kulipa, na hatarajii kupata uwezo kabisa kutokana na hali aliyokuwa nayo, basi kitu muhimu katika hali kama hizo ni kutanguliza kutoa fidia mapema.
Mm. Ndio. Naam. Mm. Ndio.
Hata baadaye ikishakuwa amepata nguvu tena pia ataswali, atalipa ile somo yake ambayo anadaiwa, kwa sababu ni somo ya lazima.
Mm. Naam, naam. Mm. Mhm.
Lakini kwanza atangulize kutoa fidia, na hiyo fidia pia tumeshaelezea katika kutoa kwake ni kutoa nusu ya pishi.
Naam. Mm.
Lakini pia baadhi ya maulama wanasema kwamba ikiwa mtu huyo hakulipa miaka yote hiyo miwili imeshapita hiyo, hakulipa kwa kufanya makusudi tu, amedharau, akapuuza, akaona bora ale kwanza, bora atumie maisha kwanza, bora afurahi kwanza, akadharau.
Naam. Mm. Mm.
Maulama pia kuna njia nyingine katika fatwa wametoa maelezo ya kwamba huyu analazimika kwa maana kutiwa adabu ya kupigwa hukumu ya fidia.
Mm. Ndio.
Wakasema baadhi yao kwamba huyo anatakiwa alipe siku anazodaiwa, lakini pia fidia, atoe fidia kwa niaba ya kila siku ambayo atakuwa amechelewa kuilipa.
Mm.
Na fidia ndio ile kwamba ya kulisha maskini mmoja kwa kiasi cha nusu ya pishi.
Mm. Ndio.
Na baadhi yao pia wakalazimisha kwamba juu yake huyu mtu mambo yote hayo mawili na la tatu lingine pia alifanye, kwamba kwanza alipe zile siku anazodaiwa, toba pia afanye, lakini juu ya hayo kwamba pia fidia iwemo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini juu ya hayo kabisa pia akasema kwamba pia apewe hukumu ya kafara nzito, kwa maana hiyo afungishwe au aamrishwe kufunga somo ya miezi miwili mfululizo
Mm. Ndio. Mm.
au kulisha masikini 60 ikiwa hakuweza kufunga somo mfululizo.
Naam. Mm.
Hii ni baadhi ya kauli za maulama katika hali hiyo, lakini japo kwa wengi wao wanakataa kumpa hukumu ya kuwa afunge miezi miwili mfululizo, kwa sababu hiyo imethibiti katika baadhi ya makosa tu ambayo akiyafanya mtu ndio anahukumiwa namna hiyo, na si kama hao ambao umeulizwa katika hilo swala, hao wanakuwa hawaingii katika hukumu ya aina hiyo kwa kauli ya baadhi ya maulama.
Mm.
Wallahu ta'ala alam.
Naam, shukran sana kwa.
Afwan.